Baba, katika jina la Yesu, kipindi hiki tunaenda kusikiza neno lako. Maandiko yamesema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa kinywa chako. Ili neno lako Roho Mtakatifu ndio mshauri, ndio mwalimu, tena ndio mfichuae siri, tena ni wakili, tena Roho Mtakatifu ndiye atupae nguvu. Tamalaki kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Methali 8. Methali 8 ama Proverbs chapter 8 kuanzia verse 1. Nitakuwa chap chap. Je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti? Nitarudia. Proverbs 8:1. Je, hekima halii? Ufahamu hautoi sauti? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Enyi watu, nawaita nyinyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu. Nyinyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu. Sikilizeni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu yana hekima, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Wote humwelea yule afahamuye. Yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Haleluya! Kichwa cha ujumbe tunaweza kuita masikio na macho ya hekima. Bwana asifiwe sana. Masikio na macho ya hekima, yaani spiritual eyes and spiritual ears, ambazo ni za nini? Ni za wisdom. Bwana asifiwe sana. Napenda Kiswahili kwa sababu English inasema the fear of the Lord, lakini Kiswahili kinasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Haleluya!
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Sasa kuna masikio ya hekima na kuna macho ya hekima. Macho ni kwa ajili ya kuona, masikio ni kwa ajili ya kusikia. Amen.
Amen.
So maandiko yanasema ya kwamba katika Daniel chapter 11 verse kuanzia 32, my people, watu wangu watapokea maarifa, alafu watafanyika, alafu wakishafanyika watakuwa wakuu. Hallelujah. You shall receive knowledge, then you shall become strong, then you shall do exploits. Bwana asifiwe sana. So Danieli anamaanisha kwamba Before we do ama before we become, we must do what? We must receive. Hallelujah.
Amen.
Those who know their God, we should know, we should do, we should know before we become. And we should become before we do. Hallelujah. So, maandiko yanamaanisha nini? Yanamaanisha katika Isaiah 11. Isaiah chapter 11 verse 1. Basi Isaiah 11 verse 1. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana itakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kumcha Bwana hapo tumesema the fear of the Lord. Bwana asifiwe sana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo. The eyes. Hallelujah. Hatafuata, hata amua, hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake. Haleluya. Kwa macho yake. So nimetangulia kusema ujumbe tuuite nini? Macho na masikio ya nini? Ya hekima. Macho yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mishipi wa kujifungia. Amen. Tumesema kwamba hekima ama maarifa ni kumcha nani? Bwana. Naye huyu hekima ni Yesu. Haleluya. Huyu hekima anayezungumziwa juu yake hapa kwa Isaiah anasema kwamba basi kutoka chipukizi katika shina la Yese, ama kwa ukoo, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Haleluya. So inazungumza kuhusu Yesu. Wakati tunapoongea kuhusu maarifa, tunaongea kuhusu Yesu. Tunaongea kuongea hekima, tunaongea kuhusu Yesu. Yesu ndio haya maarifa, Yesu ndio hii hekima. Haleluya. Na akatabiriwa sawa na neno la Mungu. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles, chapter 2. Matendo ya Mitume umepata 2. Tunaweza kuanzia hapo 35. Matendo ya Mitume 2 tunaweza kuanzia hapo 35. Umepata Matendo ya Mitume 2. Hata nitakapo waweka adui zangu chini ya miguu yako. Basi.
Nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Haleluya. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyoni yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamwijie. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Hekima. Haleluya.
Amen.
Ndio hii hekima ambayo tunaiongea. Huyu Yesu ambaye tulimpata, tumepata hiyo hekima. Haleluya. Na tuseme tuulize tu kwa swali rahisi. Tuulize tu kwa swali la rahisi. Hii hekima ama wisdom inakuwa kuwaje? Ina maana kwamba hekima ni knowledge ambaye it is correctly applied. Inaweza kuwa hivyo rahisi. Hekima ni ile knowledge ya Yesu ama huyo Yesu ambaye ako correctly applied. Ndio tunaweza sema wisdom is knowledge rightfully ama correctly applied. Bwana asifiwe sana. Ndio huyu Petro akawaambia hawa Wayahudi ya kwamba huyu Yesu ndio hiyo hekima. Twende katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1. First Corinthians chapter 1. Tunaweza kuanzia hapo verse 20. First Corinthians chapter 1 verse 20. Maandiko yanasemaje? Yuko wapi mwenye hekima? Hiyo ni swali. Haleluya. Yuko wapi mwandishi? Yuko wapi mleta hoja wa nyakati hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Haleluya. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wagiriki wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wagiriki ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wagiriki. Nitarudia 23. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wagiriki ni upuzi. 24. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wagiriki, Ni Kristo, nguvu ya Mungu. Haleluya. Na hekima ya Mungu. Nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Haleluya. Nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliwachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichukua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa na vitu ambavyo haviko ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Haleluya. Hekima. Ambie mwenzako hekima. Hekima ni neno la Mungu. Naye hekima ni Yesu mwenyewe. Anaposema upende, upende bila masharti, upende bila conditions, ni kwa sababu yeye mwenyewe ni hiyo hekima. Haleluya. Yesu anaposema upende bila masharti, yeye ndiyo hiyo hekima. Yesu, na yeye ndio mfano wetu, is a role model. Bwana asifiwe sana. So what vile inamaanisha kwamba hekima yake unapoiapply, una apply Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu alikuja duniani akapenda wenye dhambi. Haleluya. Tukisoma katika Romans chapter 5 verse 8 anasema hata tulipokuwa bado tungali wenye dhambi, Yesu alitupenda bila masharti. Haleluya. Sasa hiyo ni hekima. Haleluya. Hiyo ndiyo hekima ya Yesu. Hekima ya Yesu inasema do not hold offense. Do not hold offense. Yaani usiweke grudge. Ya kwamba usikasirike hata jua litue. Hiyo ndiyo hekima. Kwa sababu nini? Hasira inakaa katika nini? Kifua cha mpumbavu. Sasa huyu Yesu ndio hiyo hekima. Na hekima anasema tufanye nini? Tusiweze kunini? Kuhold offense. Pale msalabani Yesu alipokuwa akisulubiwa, aliwaambia wanafunzi wale askari wa Kirumi pale msalabani, wamemtesa, wamempiga mjeledi. Mjeledi mmoja ulikuwa na kamba 13. So ukipigwa mijeledi tatu, hizo ni viboko ngapi? Times 3 inakuja ngapi? 40 minus 1. Biblia imeandika hivi. Hallelujah. Wakamchubua uso wake. Lakini in the end, ama mwisho wa hayo yote alisema, Father, forgive them. Hallelujah. Father, forgive them. Sasa Yesu anapokuambia Wayahudi naye wakakuja na hekima, tumewaona hapa. Wayahudi wanakuja na hekima, wanataka hekima. Wagiriki nao wanataka nini? Ishara. Yesu wakakuja na hizo hekima na ishara, wakimuuliza Yesu, Je, mtu akikukosea umsamehe mara ngapi? Akaambia akija umsamehe. Alafu akarudi akasema na akienda akikosa tena uje umsamehe. Alafu na akitoka hapo tena aenda kukosea uje umsamehe. Sasa inatupasa tusamehe mara ngapi? Akaambiwa usamehe mara 7. Na hiyo mara 7 akija tutamsamehe nyingine gani? Akaambiwa oh, sasa umemsamehe mara 7 na bado anakuja, msamehe 7 mara 70. Haleluya. Msamehe 7 mara 70. Haleluya. Inaitwa nini? Hekima. Huyo hekima, huyo Yesu, Bwana asifiwe sana. Ndio huyo tunayemsoma juu yake. Hekima ni huyu Yesu tunayemsoma juu yake. Huyu hekima, ngoja tumusome katika kitabu cha Danieli. Wacha tumsome katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli chapter 1. Daniel chapter 1. Daniel chapter 1 tumsome huyu hekima. Tunaweza kuanzia verse 15 hapo. Tumsome huyu hekima ka Daniel chapter 1, chapter 1 verse 15. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imependeza zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho ya chakula na ile divai aliyopewa wanywe, akawapa mtama tupu. Sema mtama tupu.
Mtama tupu.
Basi kwa habari zao za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu ya hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme. Akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi. Sema mara 10 zaidi
Mara 10 zaidi.
ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Haleluya.
Amina.
Hekima inasema ukule mtama. Haleluya. Ukule nini? Mtama. Kuliko kula nyama na divai ya mfalme iliyotiwa unajisi. Haleluya. Kuliko nyama ya mfalme iliyotolewa kwa miungu ya Baal, miungu ya Nebukadneza. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni hekima. Alafu mwisho wake maandiko yanasema hapo mwisho mwisho ati kando na kukula mtama kavu na mboga, wao walionekana wenye hekima tena mara ngapi? 10 times as much. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni hekima ya Yesu. So hekima ya Yesu iko 10 times as much as hekima ya dunia.
Haleluya. Na ndiyo hiyo hekima tuliyo nayo. Tumetoka kusoma saa hii katika Wakorintho ya kwamba hii hekima ilionekana ni upumbavu, ama hii hekima kwa wale wanyonge, ama kwa wale wenye nguvu. Na hii hekima ikaonekana kwamba kwa wale wanaopotea ni upumbavu, kwa wanaookoka ni nguvu za Mungu. Haleluya. Sasa basi, kumbe kuna nguvu katika mtamakavu, lakini ni kwa sababu ya nini? Ya hekima ya Bwana. Haleluya.